Siwezi kumuoa.
Twizy, unachokiongea kinatoka kinywani mwako kweli?
Samahani sana baba. Nishasema siwezi kumuoa.
Baba, mbona mwanao amekataa? Ina maana na maanisha Zairi hayupo tayari kunioa.
Mama, mimi nikuombe, hebu nipe nafasi ya mwisho. Bado nahitaji kukaa na Twizy. Najua unaumia sana. Si majibu mazuri na hujayatarajia. Niache. Bado nitakaa na Twizy. Nihakikishe kwamba hili jambo linafanikisha. Sawa mama?
Baba, inaniuma. Kwa nini akubali uchumba alafu akatae ndoa? Huu muda naopoteza hapa, ingekuwa sasa hivi namalizia masomo yangu. Najuta sana.
Nimekuelewa mama.
Sidhani kama Twizy ataweza kubadili maamuzi yake.
Nimekuelewa mama. Mimi najua fika kwamba kuna kitu kinaendelea kwa sababu Twizy ni kijana wangu na ni mwanangu. Ila nitajua tu. Nitajua cha kufanya. Kuwa na amani.
Mai, nini jana kilikuwa kinaendelea?
Jana
Jana kuna watu wamekuja hapa kibao wanapiga makelele, yani
sio watu kibao. Jana alikuja nanilio mwenyekiti na raia mmoja.
raia mmoja, wakati huoni kama hizi nyumba tumeachiwa sisi. Je, wakituibia vitu humu?
Wasingekuja kuiba. Walikuwa tu wanaongea mambo yao huko ya serikali, sijui nini, sijui sungusungu, sijui nini. Hivyo tu.
Haya, huyo mwenyekiti ndo aje kuanzisha vurugu hapa. Kuna ajenda gani ambayo inaendelea?
Walikuja kutangaza.
Yaani mambo ya serikalini aje afanyikie hapa?
Amna. Walikuja hapa, walikuwa wanapita nyumba moja moja na hisi.
Kwani kuna nini kinaendelea hapa? Kwanza nilisikia mume wangu naye alikuwepo hapa. Nikija kusikia mume wangu anahusika katika hii ajenda, nitadili na wewe.
Dada na kisilani huyu. Hatari. Kitoka hili linakuja hili.
Naima.
Abe.
Mimi nafikiri kwamba nikutoe tu wasiwasi kwamba Twizy ni mwanangu mimi na nahakikisha kwamba hili jambo linafanikiwa. Yaani nitapambana kadiri ya uwezo wangu kuhakikisha kwamba hii ndoa inafanikiwa.
Na hata juzi nilijaribu kuongea na baba yako, na leo tena nina mpango wa kwenda kukutana naye. Nafikiri kwamba tutapokutana tutakuwa tumeongelea hili swala. Ni rafiki yangu wa siku nyingi na tumelipenda hili jambo liwepo. Kwa hiyo sidhani kama kutakuwa na tatizo. Kwa hiyo nikutoe tu wasiwasi kwamba aminia kwamba ndoa itakuwepo. Sawa mamangu.
Sawa baba, mimi nikuombee tu kwa Mwenyezi Mungu uweze kufanikisha hili, maana Twizy amekuwa ni mgumu sana kuelewa, na imani ukiongea naye kwa muda mrefu atakuelewa.
Kama nilivyokuambia, Twizy mimi ni mwanangu, na unajua mtoto na baba, ndio maana nakutoa wasiwasi kwamba jambo hili litafanikiwa, wala usiwe na wasiwasi. Tuko pamoja, kila kitu kitaenda.
Kwa hiyo nakutakia kila la heri, uweze kuongea naye na imani atakuelewa, kwa sababu wewe ni baba yake. Sidhani kama mtoto anaweza kumpinga baba.
Nalijua hilo. Sawa mama, mimi nikutakie wakati mwema.
Sawa baba.
Haya, mimi niko ndani kidogo.
Bwana karibu.
Asante sana. Maana nilipata taarifa zako nikaona ngoja kwanza niache shughuli zangu kwamba nije nikusikilize, alafu niendelee na mambo mengine.
Ndiyo bwana, unajua bwana, sisi ni ndugu bwana, na tunataka pia tuimarishe undugu kwa hii ndoa ya vijana wetu. Hii ndoa ya vijana wetu iko makususi kabisa kwa ajili ya kuimarisha undugu wetu,
Ndio.
lakini kuna kitu nakiona kwenu hakiko sawa. Mnachelewa sana tangu tumekubaliana mpaka leo, mahari hamjaleta. Sasa tunafanyaje? Mimi huku nazidi kujiandaa na ndugu zangu na nini lakini huku sijui kuna tatizo gani ndugu yangu, uniambie labda.
Ni kweli. Ni kweli. Kwanza kabisa mimi nikuombe radhi sana. Nikuombe radhi wewe na pia niombe radhi familia. Kwa kweli toka tumetangaza uchumba na nakiri kabisa kwamba ni muda mrefu. Isipokuwa mimi nilikuwa nawaomba kwamba hebu jaribuni kutuvumilia kidogo, na sisi kuna baadhi ya vitu tunaviweka sawa. Mtatuona tu.
Sawa, kwangu mimi bwana hilo halina shida, isipokuwa tu unajua, nikurudishe nyuma kidogo. Mamake huyu binti mimi nilichagua toto haswa, na yeye kamzaa vile, kajizaa vile vile kama alivyo, toto toto haswa. Sasa naogopa upepo huu mbaya huu. Wewe mwenyewe unaona guu la mtoto yule, Mi gari inapita pita hapa, kuna alicheza moja inapita inasimama. Sasa mimi wasiwasi wangu hawa wanataka kutuvurugia hawa.
Iwe bado tu hujaacha mambo yetu. Okay, sasa sawa.
Ehe.
Mimi kama nilivyosema kwamba tuvumilieni.
Ndio. Sawa.
Mungu akijali kwamba hatuna muda mrefu tutakuja kulikamilisha hili jambo. Wala msijali. Sawa.
Ndugu yangu unanipa ulinzi? Haya, mimi nitaendelea kulinda tu.
Ni kweli, lakini tuvumiliane tu kidogo.
Tafanyaje? Haya, sawa.
Sawa kaka.
Haya bwana.
Bwana, haya bwana.
Haya.
Basi mimi wacha nikuache.
Mimi sikutoi bwana.
Wewe baki tu.
Haya.
Haya.
Kunywa maji basi mama. Nimekosa pesa jana, kwa hiyo nimeshindwa kukupikia hata uji leo. Lakini nakuahidi kwamba muda sio mrefu nitatoka kwenda kutafuta chochote kitu mtaani, sawa? Usijali mama yangu. Baadaye utakula vizuri mama yangu, eh? Nitakupikia uji tena leo, nitaweka sukari. Au utakunywa uji wenye chumvi leo. Sawa?
Mwanitazama kwa ubaya, riziki sikuwanyima mie. Taishia kuniangalia hivyo hivyo. Nile mie ninenepe. Mume wangu anatafuta mjini. Yo. Taishia kula hivi hivi. Wewe utakula kwa macho tu.
Asa Malaika, wewe si unaona mimi niko na mgonjwa hapa afu nampa maji. Wewe unakuja na chakula chako mbele yake. Kweli si ungeenda kulia ndani kwako huko?
Mie tena napangiwa sehemu ya kukaa. Mimi sehemu yote nikitaka nakula. Hakuna mtu yote anayenizuia mimi kwamba nichague sehemu ya kukaa. Ungeatakayo wewe ungeingia ndani.
So ustaarabu.
Ustaarabu ungeutaka wewe ndio ungeenda ndani. Chakula kwa macho hivyo hivyo. Taendelea kupeana maji hivyo hivyo. Nile ninenepe mie. Chakula ndo hiki mwenzenu nakula, mume wangu ananitafutia na nenepa mie. Malaika mie nipewe nini mjini hapa? Shika. Shika umpe hata mama kidogo. Mama ataishia kunywa mimaji. Unasusa. Mimi ndo nilowanyima riziki mjini. Taishia hivyo hivyo kunywa maji.
Mambo.
Poa, karibu.
Asante. Ndizi shilingi ngapi?
Ndizi 200 kwa 250.
Maembe.
700.
Nifungie ndizi za 250 10 na maembe 5. Ah, mamangu. Nimerudi mwanao kipenzi. Leo nimerudi mapema na nimepata matunda. Kwa hiyo kesho hapa mchaka mchaka unaanza kama kawaida. Kesho na amkia mtaani. Si unatakaga ujue sukari wewe, wa chumvi unajifanya kutema. Sasa mwanao kesho naenda kuhangaika huko kutafutia sukari, sawa? Basi ngoja kwanza niingie ndani nipeleke mzigo afu nije tuendelee kuongea vizuri.
Unajua nini Remi? Huwa unakuwa na furaha unapokuwa karibu yangu, maana wewe ndio faraja yangu kila muda.
Unajua nini Naina? Mimi najihisi mwenye furaha zaidi kwa sababu ukiwa pembeni yangu najihisi mtu wa tofauti sana. Yaani umeshika kila kitu kwa upande wangu na kupenda sana Naina.
Nakupenda pia Remi. Tambua moyo wangu umeutia kufuli na wewe ndio funguo yangu. Hivyo sidhani kama nitaweza kutoka kwako.
Mimi nitaendelea kudumisha wala usijali. Nahisi nitafanya mpaka utapochoka kwa upande wangu mimi. Na kama umesema unanipenda, sidhani kama utachoka kabisa. Na upendo wangu kwako wewe hauwezi kuisha leo wala kesho. Kila siku nikikuona macho yako najitahidi kuvutiwa zaidi na wewe.
Najua hilo, lakini ni sawa.
Unajua nini Naina?
Ndio.
Kwa jinsi ninavyokuona umuhimu kwa upande wangu, hata siku nikimuona kaka anakugombeza wewe, huwa naumia sana moyoni mwangu. Sema tu siwezi kuonesha kwa sababu ni mume wako, si unajua. Kwa najitahidi kuvumilia tu muda mwingine, lakini naumia sana.
Sawa.
Nafurahi sana kuona kama upo upande wangu kwa sababu hii bahati nilikuwa naisubiri sana, lakini sikuwahi kuipata kabisa. Na upendo kama ndio nilikuwa nahitaji sana. Kaka naona anachelewa tu. Natafuta siku na tuende sehemu nzuri sana niweze kuenjoy na wewe.
Sawa, utanipeleka kule tunakopandaga farasi.
Usijali Naina, hiyo sehemu ya kawaida sana kwa lazima tutaenda. Nikwambie kitu Naina, niambie kitu kizuri ambacho nitafurahishwa nacho sasa hivi.
Ndio. Kitu kizuri. Kitu kizuri kwangu mimi nakupenda sana na sitoacha kukuambia nakupenda. Kila siku nitakwambia nakupenda sana. Tambua upo ndani ya moyo wangu.
Nakupenda pia, na pia hilo neno kwangu litaishi milele, sio leo wala kesho.
Nafurahi kusikia hivyo.
Nakupenda sana.
Nakupenda pia.